Karibuni sana kwenye Black Mind Production Media, na hapa ndio tunakujulisha ni nani, ni wapi na ni muda gani. Msanii ambaye anajulikana kama Sean John Combs, ambaye anajulikana kwa jina ya stage name kama Diddy P Diddy, amekuwa ndani na bado ameshikwa, na kumekuwa na testimonies ambazo zimekuwa zikiendelea na controversy pia za rapa na vitu zenye rapa inasemekana aliweza kuzifanya. Kwa sasa hivi kuna girlfriend, former girlfriend wake wa P Diddy ambaye anajulikana kama Cassie Ventura, alikuwa kwenye federal court ndani na wamekuwa wakikesi, na akaeleza vitu mingi zenye zilishock watu, na pia kitu ya kushangaza alitoa zile testimony ambazo venye Diddy aliweza kumtumia na kumfanyia vitu ambazo hakuwa anazitaka, na bwana yake ya Cassie Ventura alikuwa pale ameketi. So ilikuwa ni hard sana na kuhuzunisha sana, manake bwana ya Cassie Ventura alikuwa pale na alikuwa anasikia kila kitu yote ambayo P Diddy aliweza kumfanyia mke wake ambaye ni Cassie Ventura. Na Cassie Ventura alikuwa ni bibi ama ni girlfriend wake wa kitambo wa P Diddy. Rapper P Diddy amekuwa ni rapper hatari sana na amekuwa akibobea sana na pia ni producer, na inasemekana amekuwa akifanya sex trafficking kwa muda mrefu sana, na kuna msichana amekuwa akiexpose vitu ambazo zenye zote P Diddy alikuwa akizifanya, rumors mingi mpaka zingine zinasemekana Tupac pia aliweza kupitia kwenye mkono wa P Diddy na akaweza kumalizwa na P Diddy. So vitu mingi zimekuwa pale na P Diddy ameweza kuwekwa ndani specific juu ya hizi cases zenye zimekuwa za kuwapiga wanawake, sex trafficking na vitu mingi sana. So kesi yake watu wanazidi kutestify kwenye kesi yake, na P Diddy sasa hivi ako na miaka 55 years na amekuwa akifanya vitu mingi mzuri hapa nje na amekuwa akirelease hits, but makosa kubwa ni kitu amekuwa akifanya yeye mwenyewe na amekuwa akifanya watu na anawapiga kwenye Sims 2, ndio maana P Diddy ameweza kuwekwa ndani. Though mojawapo ya watu ambao waliweza kutokea kwenye court federal pale USA ilikuwa ni watoto wake waliweza kutokea pale. Kuna wasanii kibao pia walikuja wakiwa wamevaa t-shirt ambazo zilikuwa zinasema Free P Diddy, wakisema P Diddy ni jamaa ko sawa na hajaweza kufanya zile vitu. Though cameras wakati wa zile testimony ambazo ni za Cassie Ventura, pia kulikuwa na videos ambazo zilikuwa zinatokea wanaonyesha kama P Diddy aliweza kupiga mtu, wanatoa zile picha, evidence yote inaweza kutowekwa pamoja, na kesi yake inazidi kushika moto na inazidi kupata dramas mingi za P Diddy zenye ameweza kukua akizifanya. So watu wengi wamekuwa akimsupport this round, wamekuwa akimsupport, wengine wamekuwa akimkataa sana sana, huku watu wakisema P Diddy hawezi weza kuanguka peke yake na hataweza kufungwa yeye peke yake. Wanasema ataweza kurelease majina ya watu wengine wenye wameweza kuhusika na kufanya zile vitu mbaya mbaya ambazo zimekuwa zikifanyika. Wanasema ataweza kuwasema wote, na kuna kipindi alikuwa P Diddy anaweza kutaja listi ya watu, alikuwa anawataja kwa majina akiwa ameandika, na alikuwa na mtoto fulani na ule mtoto alikuwa akitaja majina za watu, akiwataja kama Rihanna, akiwataja Beyonce, Jay-Z na watu wengine wengi. Kwenye ile list ilikuwa imebeba watu wengi sana sana, mpaka Alicia Keys alikuwa ametajwa kwenye ile list. Na ile list watu wengi hawakuweza kujua ile list ilikuwa inamaanisha nini, but wetu wengine wamekuwa wakisema ile list ni ya watu wale wataondoka na wao, wataanguka na wao, ndio waweze kutoka kwenye game. Jay-Z pia amekuwa akilaumiwa sana, manake amekuwa inasemekana wanafanya vitu ama wamekuwa wakimnyanyasa sana Tory Lanez, wakisema wanafanya setup na unaweza kufungwa. Wengine wanasema that controversy, wanasema P Diddy ataweza kukua akiwekwa ndani, na wanasema pia pale kuna msanii kama R. Kelly aliweza kuanguka. Wengine wakapredict wakasema P Diddy atakuwa ni next. Kwa sasa hivi wamekuwa wakisema Jay-Z atakuwa next na ataweza kuwekwa pia yeye ndani kwa vitu ambazo aliweza kuzifanya ama amezifanya, vitu ambazo tujaweza kuzijua. So maajabu iko hapa nje kwenye music industry, vitu zinafanyika sana sana hapa nje, but zinakuja kujitokeza kwa watu wengi wengi na maelfu ya maelfu ya watu. So tunaombea watu ambao walinyanyaswa aidha na P Diddy, watu ambao hawaja kuwa wamenyanyaswa na P Diddy, justice iweze kufanyika, yule mtu aliweza kuumizwa apate justice yake, na kama sio kweli wakufanyiwa zile vitu na P Diddy pia waweze kuadhibiwa kivingine na vingine. So tuzidi kuwaombea watu ambao waliweza kudhulumiwa na P Diddy, na P Diddy pia kama hakuweza kudhulumiwa na wale watu pia aweze kutoka nje na aendelee na maisha yake kama kawaida, na aendelee kutupa burudani na aweze kutoa songs zaidi na zaidi. Mafans wa Black Mind Production Media tunawashukuru sana kwa kuzidi mkitusupport, na pia tunataka mtype kwenye comment section mtuambie P Diddy alifanya zile vitu ama anawekelewa. Naitwa presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.